Kichwa cha somo: kuelemewa na mizigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajikuta unatamani kumtumikia Mungu, lakini kuna vitu vinakunyima uhuru. Unatamani kwenda imani kwa Bwana, lakini kuna kamzigo kako katikati kana kudanganya. Leo mimi naumwa, mtoto anaumwa, baba anaumwa, baba yuko hivi, nani yuko hivi. Ile inaitwa ni mizigo. Lazima muulize Mungu, kwa nini kila siku mizigo kwangu haiishi? Kwa nini kila siku mateso kwangu haiishi? Ninataka nikutumikie wewe Bwana. Kwa nini haya nayo yaona yaishagi? Lazima uwe na sababu za kudai haki zako kwa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Usipoweza kudai zile haki, lile jaribu litaendelea tu likizunguka vile. Unasikia tu anakuimbia kabisa, wewe ni maskini kabisa. Yaani wewe ni masikini. Unabaki unakuwa ni wimbo, mimi ni maskini, mimi ni maskini. Ukitembea tu, mimi ni maskini, mimi ni maskini, mimi ni maskini, mimi ni maskini. Kwa sababu umezisikiza zile sauti na ukatembea nazo zikaa kama kwako ni kilema au ni mzigo. Ukisikia sauti na kuambia wewe ni maskini, mwambie mimi sio maskini. Kama ishivyo Yesu, mimi ni mmoja wa matajiri duniani.
Amen.
Mtu anakuambia eti wewe utaifanikiwa, mwambie kama ishivyo Yesu, mimi nitafanikiwa tena viwango vya juu.
Amen.
Oh, hiki aka kambolea kako chokaa kwenye shamba lako hautapata kitu. Mwambie kama ishivyo Yesu, ninaenda kuvuna vitu vikubwa vyenye afya.
Amen.
Usikubali mtu akudhoofisha kuletea mizigo, maana ile mizigo ikishaingia kwenye fahamu zako inaanza kuelemea, inaanza kuelemea. Inafika mahali ile hamu ya kwenda kanisani inapotea. Inafika mahali ile hamu ya kumpenda mwenza wako inapotea, kwa sababu umeruhusu mlango adui ameingia, amekuwekea mizigo. Na mizigo ikiingia sehemu yoyote, cha kwanza inavuruga ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa ukishavuruga ufahamu, unakuwa huna ujasiri, unakuwa huwezi kujisimamia, kwa sababu tayari umetingwa na ile hofu ya nidhamu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ngoja tuangalie neno. Mathayo 11:28. Mathayo 11:28. Biblia inasema hivi: Njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni Biblia inasema, njoeni kwangu nyinyi nyote msumbukiwao na wenye kuelemewa na mizigo. Kwa unatakiwa ile mizigo inayokuelemea uipeleke kwa Yesu, ili Yesu aitue kwako, igeuke ifanyike baraka, igeuke ifanyike uzima, igeuke ifanyike tumaini, igeuke ifanyike ushindi, igeuke ifanyike utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile mizigo inayokusumbua kwenye maisha yako, sio halali yako uteseke, sio halali yako ujute, sio halali yako wewe uhuzunike, si ndio? Maana Yesu anataka umtumikie kwa furaha. Maana anasema hivi, amani ya Bwana ni ya kipekee, sio kama vile amani inayopatikana duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hizo ni aina mbili za amani. Ukiipata ya Yesu ni zaidi ya mwanadamu. Maana amani ya mwanadamu ni ukitiana moyo kiunafiki, lakini ya Bwana ikiingia ndani, kuna bubujiko unalisikia ndani ya moyo wako kwamba linaondoa ile huzuni, kwamba linaondoa yale mateso, kwamba linaondoa ile shida yako. Unaanza kusikia na wewe unatembea. Inawezekana ulikuwa utembei, inawezekana ulikuwa ukai, inawezekana ulikuwa huwezi kula. Unasikia kuna hali fulani unatamani kula kwa sababu kuna amani imeingia. Ule mzigo wa uchungu umetoka, ule mzigo wa hasira umeondoka, ule mzigo uliokuwa unakuelemea umetoweka kwa jina la Yesu.
Amen. Amina. Amen.
Unaanza kutembea. Bwana anasema mimi hata kama sina hela mimi ni tajiri.
Amina.
Hata kama sina hela mimi nina amani. Hata kama sina hela mimi nina upendo wa Kristo.
Amen. Amen.
Lakini sasa kama kuna kamzigo kako ndani yako, ukitembea unajishtukia. Hivyo unajua jana sijala.
Sasa nikienda pale kwa Magifti nikigongea kasukari, sataona mimi na njaa sana, lakini jana sijanywa chai. Unaona sasa, hayo ni maongezi yako ndani kwa ndani. Wewe unatembea, lakini ndani ya ufahamu wako kuna vitu vinagongana na vinapishana hivi kama mizani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yesu ukipeleka mizigo kwake, anaigeuza. Unaondoka na ushindi, unaondoka na amani, unaondoka na utukufu wenye heshima, unaondoka na kibali. Hata kama mtu akuona una hata mia, anasema aisee, huyu jamaa ana hela huyu.
Amen.
Mfukoni una hata mia, lakini heshima, hela inakuja. Na kama Mungu ameiamuru na inakujia kweli, pokea kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mimi natembeaga huko barabarani, watu wanasema yule jamaa ana mahela. Sasa naingizaga mikono yangu mfukoni, nazichungulia, nasema mbona sizioni huko? Hizo hela nazoambiwa mbona sizioni? Lakini wale wameniangalia kwa jicho ya rohoni, wamesema huyu ni tajiri wa kesho, na nyinyi pokeeni kwa jina la Yesu.
Amen.
Unajua mtu mbaya siku zote anaangalia kule ng'ambo ya pili, wewe unaangalia hapa, mbona mimi sina hizo hela? Adui ameshasafiri, amekutazamia mbele, wewe umeangalia yeye kwa kutazamia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo yule adui akifika pale mbele anaona huyu mama sio maskini, tajiri. Akonga pale anasema huyu mama sio maskini, ana uwezo. Akwambia huyu mama sio, huyu mama alikuwa hawezi kupata, sasa anaenda kupata watoto. Ndio vita vinaanzaga hapo. Kwa sababu tayari wameshakumulika na jicho lao la giza. Wamekutazamia mbele, anasema huyu lazima tumwekee mamizigo ili safari yako ile hela ipukuchike yote. Unashangaa ulikuwa unakamata kwa siku milioni, unashangaa leo kikwazo kimekuja mtoto, kikwazo kimekuja ada, kikwazo kimekuja mama anaumwa, kikwazo kimekuja mtoto anaumwa, kikwazo kimekuja mzee anaumwa, kikwazo kimekuja mfugo anaumwa, kikwazo kimekuja sijui shamba lina mgogoro. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili ile yote yule uchumi wako uanze kupata mamizigo. Unasema yani jamani, uwi na kanisani naenda lakini mbona sifanikiwi? Oh, namtolea Mungu sana, mbona sioni? Usinungunike, kila jambo na wakati wake.
Amen.
Songa mbele. Mwambie najua hii harufu mnayonifuata umaskini sio kwangu, na wageuzia nyinyi, mimi napita juu yenu, mimi ni tajiri.
Amen. Amina.
Kwani kuna mali Yesu alimwombea mtu chumvi? Aliamuru na mikate ije ikaja.
Amen.
Fika mahali na wewe unatembea kama vile Bwana wetu Yesu alivyo. Ukiona mambo ni magumu, naambia Yesu, leo sina hata mia, ninaamuru fedha zije, maana hamu ya kula. Yeye atajua mwenyewe Yesu ataleta chakula au ataleta fedha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Fika mahali tambua kwamba unaye Yesu. Acha kumuhuzunisha Yesu ndani yako. Unavyomuhuzunisha naye anahuzunika, anakuwa hana amani, anasema huyu ana imani ya kusitasita, hatakuwa hivi mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mahali Yesu alipita akutana na watu hawaelewi, akawaambia inawapaswa kunywa damu yangu na mwili wangu. Kila mmoja walianza kusema Hivi mama fulani pale nyumbani hatunaga kuku, wameisha. Hatunaga mbuzi, wameisha. Hatunaga mboga za majani. Nikaule mwili wa binadamu wenzangu. Puh! Kama ndio hivyo, Ukristo ndio huu na uokovu ndio huu, tuachanie hapa. Hawakuelewa, maana walikuwa wanamwangalia Yesu kibinadamu, lakini Yesu aliongea fumbo kwamba anamaanisha ni lazima ule mwili wake, sio kibinadamu, kiroho. Maana kile ndio kiunganishi, lazima unywe damu yake kiroho, maana kile ndio kiunganishi chetu cha kupata uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wale watu wakaghadhabika, wengine wakaondoka. Yesu akaangalia wanafunzi wake 12 akasema, na nyinyi je? Petro kiherehere akaambia, Bwana, tuende kwa nani mwenye maneno ya uzima kama wewe? Mwone pale Roho Mtakatifu alichemka, huzuni ikaondoka, akasema potelea pote, nataka tuule huo mwili wa Bwana wetu leo, tutajua ni mtamu au sio mtamu. Mtu aliyokula mwili wa Yesu Kristo lazima kwanza waone ni mtamu. Kwa sababu gani? Analinga Bwana. Magonjwa, umaskini, mateso, laana, shida zote zimemalizika pale. Unadunda tu.
Naambia wewe jaribu, Bwana wangu alikushinda pale msalabani, kwa hiyo mimi napita juu yako, wewe tembea chini ya miguu yangu. Wakati Yesu anaimba Galilaya, alitembea juu ya maji, sio maji unaofikiria wewe. Kuna vitu vilikuwa vigumu chini ya bahari vinamlazimisha Yesu avikanyagie juu. Kuna vitu vyako ni vigumu kuvipitia, lakini leo nataka uchukue hatua, anza kuvikanyagia chini, mwambie wewe.
Amen.
Wewe leo, kuanzia leo na kukanyagia chini, na sitakuangalia tena nyuma yangu.
Amen. Amen.
Naogopa kugeuka kuwa jiwe la chumvi. Unajua washindi siku zote hawaangaliagi nyuma.
Amen.
Wale wenye nidhamu ya uoga wanavishinda vita, alafu sasa, ngoja, ngoja, hivi imewezekana? Hamna imani hapo, unaenda kwa kubahatisha. Yesu anasema injili ni mbele kwa mbele, ainaga rivers. Majasiri wa imani tunatembeaga, tunaambia wewe umekuja tena kwa sura nyingine, na leo nakupiga tena kwa jina la Yesu. Na wale leo tunawapiga tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiwe mtu wa kubeba mizigo mpaka inakuelemea. Usiwe mtu unashindwa hata kukoa, maana pale unakuwa nini? Unakoa nini? Nani amekupiga hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tuwe na ujasiri wa Kristo. Ujasiri ukiwepo na heshima ya Mungu ipo. Ile mizigo ya laana inageuka na fanyika baraka. Ile mizigo ya mateso inageuka na kuwa faraja.
Amen.
Unajua unaweza kuta pale nyumbani ni kama mtoto kana kuelemea. Unasema mimi mzigo wangu yani huyu mtoto. Yani huyu mtoto. Yani ni huyu mtoto. Anakufanya na kutoa kwenye uwepo kumtumikia Mungu huwezi. Maana mama una bidii lakini nyuma mtoto wako anakutukana. Baba una bidii lakini huku nyuma mama anakutukana. Mama una bidii lakini huku nyuma mama mkwe anakutukana. Unatakiwa ushinde, songa mbele.
Amen.
Hata ukiitwa majina yote mabaya, sijui wewe ni mganga wa kienyeji, sijui wewe ni mshirikina, sijui wewe ni Freemason, sijui wewe ni Illuminati, songa mbele.
Amen.
Hata Yesu mwenyewe alivyokuja duniani hakuwa na majina mazuri kama unavyofikiria nyinyi. Ndio maana alikuwa anatutia moyo. Anasema ya kwamba mkitukana kwa ajili yangu, ruka ruka na kufurahia, maana thawabu yenu mmeshaipata.
Amen.
Sasa unageuka nyuma unawaza nini? Yesu aliyapitia hayo, na ndio maana anatutia moyo na sisi kwamba tutayakuta. Ukisoma vizuri tena kitabu cha Mathayo kuna mahali nasema jipeni moyo, maana dunia nimeishinda. Jipeni maana dunia. Sasa kwa haya yote tunayapitia duniani, Yesu aliyapitia kwanza, akayaona magumu yake na matamu yake. Kwa hiyo sisi tunakuwa tuyashinde, maana Bwana wetu ashaitengeneza njia.
Amen.
Unajua sehemu iliyotengenezwa njia ni rahisi sana kuishinda kuliko yule ambaye anasema hapa je pitaga maji. Sasa wanasemaga miaka ya nyuma maji yalikuwa yanapita hapa, tutajuaje? Mbona tunata dalili? Lakini kama kuna msingi ya maji ya uzima yamepita, nao ukipita hapo unapokea uzima.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tushinde mizigo yote inayotuelemea kwa jina la Yesu Kristo. Na leo tunazipiga hizo roho, maana hizo roho zikiachia tutaweza kumtumikia Mungu kwa uhuru. Ile hali ya kufungwa fungwa, unajua bwana, mke ni mke na baba ni baba tu. Lazima heshima iwepo pande zote, si ndio? Sasa kama mama atapelekwa kama mtoto na mtoto atapelekwa kama nani? Kama baba atapelekwa kama mtoto na mtoto atapelekwa kama nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana kuna mahali Yesu anasema hakuja duniani kuleta amani, bali kuwafarakanisha. Kwa nini alisema hilo neno? Duniani hakuna amani. Amani inapatikana kwa waliomtumaini Yesu tu. Hao wengine ni makatili na makatili. Siku ya kanisani ukimwambia, akwambia kanisa ndo nini? Mimi sijui kanisa. Kwanza mimi ni mpagani. Tayari na hukumu yake amejitengenezea. Lakini mwambie Mungu, mimi kwa sehemu yangu nimenyimwa kwenda ibadani. Yesu nikumbuke Jumapili nilikuwa na ibadani, Alhamisi nilikuwa na ibadani. Yesu hizo siku mbili naomba zikafanyike baraka. Fanya njia pasipo na njia.
Amen.
Na Mungu leo akafungue njia.
Amen.
Wale waume zetu walio magaidi leo Mungu akawafinyange wakawa na moyo kama sisi. Na wale wanawake ambao ni magaidi wanazoa waume zao wasije na wao wakafinyangwa kwa na mioyo kama ya kwetu sisi kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Maana kikwazo ni pande zote mbili. Siwezi nikapiga tu kwa wamama nikaacha kwa wanaume. Lazima kwa tuwapige na wenyewe wabadilike. Lazima kwa wamama tuwapige na wenyewe wabadilike, kwa sababu sisi wote ni binadamu.
Amina.
Kuna madhaifu yanapatikana kwa mama anakuwa ni mzigo kwa baba, na kuna madhaifu yanapatikana kwa baba anakuwa mzigo kwa mama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
An.
Naongea kitu kigumu eh?
An. A.
Si kitu kiko kwenye maisha yetu,
N.
Amina.
si ndio eh?
N.
Unajua inafika mahali mpaka kuna vitu vingine vinaanza kupoa. Mama akishakuwa sauti ya juu hivi, eh? Baba anasema sasa hivi sina sauti, kweli imekwisha. Mgeni nyumbani haji, kwa sababu baba anamuogopa mama. Maana mama alimpiga akasema hapa hakuna ndugu kuja, mama mkwe kuja, nani kuja, ndugu zako kutania huko kwenu, si mna boma lenu. Kwa baba mkia, naye baba akiwa juu, mama hana sauti. Kwamba ni kuona naenda pale kwa yule Freemason yule, maana yule ni Freemason, vitu anavyofanya ni vya Freemason. Sasa kama ni vya Freemason, mbona wao hawaendi? Maana watu wengi wanamwamini shetani kuliko Mungu. Basi wangetakuwa wao wengi kwetu, si ndio eh?
N.
Maana watu wanamwamini mganga kuliko Mungu. Kama sisi ni mali ya mganga, walitakuwa waje wengi, mbona waje na kati kwa waganga ndo wanapoenda? Wanabidi wafike mara wajue kwamba tunao sisi ni watofauti na wao. Maana kwa wanashinda kwa waganga watukuta na sisi tuko. Lakini wakija kwa Yesu wanatukuta tuko pale enzini na Bwana Yesu tunapiga gwaride. Nyuma geuka, kushoto geuka, maana tunaye Yesu simba wa kabila la Yuda.
Amen.
Lakini akienda kwa waganga sisi hatuko, maana hatujui hizo, si ndio eh? Sisi hizo za waganga hatuzijui. Ndio maana Yesu anatuambia kitabu cha Yohana, wanangu wanaijua sauti yangu, si ndio eh?
Amina.
Na wao wanamsubiria Bwana wao kwanza aingie, nao wamfuate nyuma. Lakini sauti za wageni hawazisikilizi. Sauti za wageni ndio hizo nje unazokutana nazo, kwamba yule ni Freemason, kwamba yule ukienda pale, yani kakidole tu kamepona, yani kwamba kakichwa kamepona, yani katumbo kamepona, kwamba yani umejifungua salama, huyu mtu na namna gani? Wanatamani, lakini wamefungwa zile fahamu, kwa sababu asili yake bado iko kwenye miungu, asili yake bado iko kwenye mila, asili yake bado iko kwenye matambiko. Yeye anajua kula nyama za watu, yeye anajua kula damu za watu. Akilala usiku anashangaa tumbo limejaa, hajui limejaa nini. Kakitembea ka mtu katumbo wako anasema huyu mtu sasa hivi hana ujauzito wa kuzaa. Mnasubiria, mnahesabu miezi, mwezi wa 3 hamna kitu, mwezi wa 4 hamna kitu, mwezi wa 5 hamna kitu. Wakija kwa maisha tunasema fire!
Amina.
Unashangaa ni mtu tu anatapika madamu na manyama. Huyu ni mtu fulani. Unasikia huyu amekuja kuangua watu mapepo. Tunaanguaje watu mapepo? Sisi ni waganga. Yesu anasema ametupa neema ya kuponya kwa kidole hichi, kuwaponya watu.
Amen.
Ufalme wa Mungu umefika wapi? Duniani pote.
N.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wanatakiwa wajifunze kwetu ili na wenyewe wapokee. Ule muda wa kupigana vita wanajitengenezea mitego ya mauti. Ukiona mtu anampiga mtumishi vita, ni kwamba anajitengenezea mazingira ya kifo, anajitengenezea mazingira ya kufa, anajitengenezea mazingira ya laana.
U.
Utamlanije mtu aliyobarikiwa na Yesu eh? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Hesabu 22, sijui mstari wa 21 22, nasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala wana wa Israeli, si ndio eh?
An.
Kwa hiyo mimi na wewe sisi ni uzao wa Yakobo. Atao kulaani wewe amejilaani mwenyewe, atao kubariki wewe naye amebarikiwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tuangalie Waebrania tena, Waebrania 12 itakuwa kitabu cha mwisho. 12:1, 12:1, alafu tutamaliza kitabu kimoja cha mwisho. Waebrania 12 Waebrania 12 mstari wa kwanza inasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mizigo mizito na dhambi ile ituzungukayo kwa upesi, na tupige mbio kwa subiri katika yale tushindana nayo yaliyowekwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali unatamani kumtumikia Mungu, lakini bado kuna mizigo ya dhambi na kuelemea. Unajua kuna dhambi ambazo ziko ndani ya mtu zinaishi, na kuna dhambi unazitenda kimatendo, si ndio eh? Unakuta wewe sio mzinzi, lakini ukilala unajikuta kama vile kuna mtu uko naye, si ndio eh?
Amen.
Unakuta wewe sio mchawi, lakini ukilala unajikuta unapiga malamli, si ndio eh? Kuna zile dhambi ambazo ziko rohoni, unaziona rohoni zinakutesa. Unatamani kumtumikia Mungu, lakini kuna kifimbo cha babu yako umerithishiwa. Kwa hiyo ukianza maombi, babu yako anakunyoshea kifimbo, wewe, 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 wewe. Unasema siombi, si ndio eh? Lakini hapa Mungu anasema yani tumewekwa mbele ya mashahidi wengi, si ndio eh? Tuweze kuzishinda zile dhambi zinazotuelemea, kuzishinda zile dhambi zinazotuelemea, ili tuweze kupiga mbio kila dhambi inayokuelemea, eza ni ya vitendo, eza ni ya rohoni, leo na ivunjike kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Zituachie, maana unajua vile vitu vikikuachia, sawa, unakuwa uko huru. Ikifika wakati wa kusifu, unasifu mpaka unaona sasa hii ndio ibada kamili.
Amen.
Ikifika wakati wa kuabudu, yani unaabudu mpaka wanasikia mwili wako umeiva, wanasema leo kweli kuna vitu vimetoka tu, vimejitoka tu, vimejitoka tu. Lakini ukiona na unaabudisha au unasifu, huko kawaida, huko kama kina Diamond, wakina Harmonize, kuna shida hapo kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ikifika pale unageuka, unakuwa nani mmoja na wale malaika wa mbinguni, ukisema tu Mungu yu mwema, haleluya, macho yako ya rohoni yanafunguka, yanaanza kupokea vitu katika ulimwengu wa roho Baba yetu Yesu anapoishi, vinaanza kutendeka. Kama ni kauvimbe, kama ni kuna chochote kimeng'ang'ania kwenye mwili, kinaanza kuondoka, kinaanza kutoweka, kinaanza kukimbia, kinasema huyu mtu tumemshinda. Lakini ukiona kwamba mwambie Mungu, naomba unisaidie, kuna mahali sijielewi. Ukiona umepiga magoti, mwambie mtumishi, mbona mimi nikiombaga vitu fulani sielewelewi, naona hivi na hivi, hebu naomba tuongeze nguvu. Tunaongezeana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kulikuwa kuna mtumishi mmoja alikuwa anaitwa Bartimayo. Ukisoma pale Marko 45 nafikiri. Huyu Bartimayo alikuwa ni mtumishi lakini kipofu, haoni kabisa. Sio ile kipofu, yani haoni kabisa. Unajua kuna ule upofu wa mtu ana macho lakini haoni. Sasa huyu alikuwa hana macho kabisa. Amewaponya watu na upofu wake, anasema pokea uzima, lakini hajui ni Mama Gift. Pokea uzima, lakini hajui ni Mashine. Pokea uzima, hajui ni Mama Stella. Pokea uzima, hajui ni Mama Tumaini. Pokea uzima, hajui ni Pendo. Pokea uzima, hajui ni Mama Gilo. Sasa ilipofika wakati akajiona hawa watu wote niliowaponya ni kwa neema za Bwana, lakini mbona najiona kama niko tofauti tofauti? Mbona yule kama niko kando nje ya njia, sio shika njia. Unajua kuna tofauti ya nje ya njia na kushika njia. Mtu alioshika njia amenyosha. Mtu aliyeko nje ya njia ni kwamba kuna mapicha picha hapa katikati anamwelemea. Kwa hivyo akaenda kupiga maombi, akasikia bwana mkubwa yuko Yeriko anakuja hivyo. Ha! Jamaa alivyoweka sikio lake la rohoni namna hii, anasikia kule mtu kule panaitwaje kule chini? Kitongojini. Anasikia sauti kitongojini kwamba Yesu Kristo yuko kule. Yule baba akuangalia kuna watoto pale, akuangalia kuna wajukuu pale, akuangalia kuna mama mkwe pale, akuangalia kuna mama yake pale, akuangalia kuna mashemeji zake pale, akuangalia hizo. Yeye alivua vazi mpaka alipo bwana mkubwa. Kufika kule anazuiliwa tena, wewe hebu kaa pembeni bwana, hujaitwa wewe. Kwani anasikia ye, Bwana wa Daudi ujirehemu.
Maana amezuiliwa kwa bidi aanze kupiga kelele ili apate msaada. Kampiga tena mara ya pili, mwana wa Daudi unirehemu. Ile ya tatu, mwana wa Daudi unirehemu. Sikio la rohoni la Yesu likasikia ile sauti, kamba leteni huyo. Wakamnyanyua. Bwana mkubwa anyanyuka, maana umeitwa. Lakini si wale waambia walimzuia kwanza. Muone? Alipofika kwa bwana mkubwa, Yesu akamwangalia. Alafu akamuuliza swali la uzushi. Kwa nini nasema swali la uzushi? Unajua wakati mwingine unaweza kuwa na shida usione shida yako. Lakini Yesu alikuwa anataka aangalie anachokijua yeye na anachokisikia vinafanana. Akaambia, naam, mtu wa Mungu umekuja kwangu. Je, unataka Bwana akufanyie nini? Lakini unajua kichomleta pale ni kipofu anahitaji aone. Lakini Yesu anamrudishia tena pale pale. Je, unataka nikufanyie nini? Sasa alikuwa anapima imani yake na yule mtu zinaendana. Ukiona mtumishi anakuambia ninaoneshwa kitu kama kuna hali fulani sio nzuri, hiyo sijaionaga. Lakini ukitoka unajua ni kweli, eti nilishindwa tu kumwambia mtumishi eti. Unajua kitu anachosema ni kweli kabisa. Ina maana imani yako saa zile madhabahuni ilikuwa iendani, imekuja kukili nje. Ina maana katikati kuna kitu kinazuia usipokee uponyaji. Leo funguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama Bartimayo alifunguka akapokea uzima, na wewe funguka, pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Akamwambia Yesu, ninataka nione. Sasa leo hii waganga ndo hapo wanapochanganyikiwa na sisi. Yesu akamwangalia akasema, sirudii tena ule muujiza wa kutema mate na kumpaka macho. Akasema hiyo, unajua miujiza mara nyingi hairudiwagi. Akasema yule mmoja nilifanya mate pu, akamwekea, akamwambia nenda akaoshe macho kwenye mto Jordan. Jamaa kufika kule kufanya namna, hey, nimeona. Anapiga kelele, nimeona. Watu wanaambia wewe huko na nani hapo? Nimeona. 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 Wanaambia umeona nini? Yeye ile furaha hata anashindwa kujielezea. Nimeona. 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 Yaani ile furaha, mtu alikuwa kipofu haoni miaka toka tumboni mpaka mtu mzima anakuja kuponywa macho. Na yule naye alivyoponywa, Yesu akamwambia nenda nyumbani. Akasema siendi nyumbani, nabaki na wewe, nabaki. Muona? Maana aliona ni kitu cha ajabu. Yote alishakata tamaa kwamba na uzee wangu huu ndio basi tena kuishi, hakuna tena kitu hapa. Kama kuna watu wenye mawazo kama hayo leo, Yesu awatengeneze, mpokee uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokeeni uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama kuna magumu namna gani, neema ya Yesu Kristo ikaingilie kati, mpokee uzima kwa jina la Yesu. Hata kama unaona taa zako za rohoni zimezima leo, Yesu azimulike zianze kuona tena kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hata kama kuna ugumu na kusumbua muda mrefu, leo Yesu akufanyie njia pasipo na njia ikawe shwari kuu kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuangalie kitabu cha mwisho Kutoka 23. Mashine, tausaidia kuhubiri, njoo huku. Leo ni Masai full huko na lungu kabisa. Ubarikiwe mashine, mtu wa Mungu. Nimesema Kutoka 23, Kutoka 23 mstari wa 22 mpaka 23. Inasema hivi: kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Muhiti na Mperizi na Mkanaani na Muhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Si ndio? Yesu anasema atawakatilia mbali wale watu wanaokuzuia kwenye malengo yako, wawe ni Waibusi, wawe ni Wakanani, wawe ni Wamwameli, wawe ni Wahivi. Leo Yesu akawakatilie mbali, yaani kuwakatilia, hawataonekana tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana wanatuwekea ukuta. Unataka kufanikiwa, kikwazo kinakuja. Unataka kupiga hatua, magonjwa yanakuja. Unataka kujiongeza, kuna hofu inakuja. Unataka kupiga hatua, baba anaweka kikwazo.